Inspekta wa polisi Ahmed Rashid hii leo aliamrishwa kufika kwa hiari katika afisi ya maafisa wa upelelezi mjini Garissa ili akamatwe kuhusiana na mauaji, la sivyo akamatwe na maafisa wa usalama kwa nguvu. Rashid anatarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya kushtakiwa kwa mauaji ya Jamal Mohamed na Mohamed Dahir katika mtaa wa Eastleigh mwaka wa 2017. Katika kikao kilichofanyika mtandaoni, Jaji Kanyi Kimondo alidokeza kuwa iwapo Rashid atakosa kujiwasilisha basi atatoa amri ya kukamatwa kwake. Kupitia mawakili wake, Rashid amewasilisha ombi la kupinga kushtakiwa kwake. Aidha, ombi hilo litasikizwa tarehe 8 mwezi ujao kabla ya afisa huyo ni radhi kushtakiwa tarehe 9.
9th of November 2022 shall be mentioned for further directions on that date. Prayers in it for a conservatory order.
Yes. Yes.
Have you received any reply on that petition from any of the three respondents? Has it been
We raised very fundamental issues within that petition. One, the author of that video. Two, the video itself. Three, the camera that took that video. Fourth, the ballistic report of the bullets that and the gun that was used to kill the two boys. Fifth, the identification parade that was done to bring into a conclusion that these boys were actually shot by one Rashid, Sergeant Rashid. Fifth, we raised the question of us being given the evidence through that petition. The state has never complied. They thought that plea will be taken before that has been resolved.